Yaani kimsingi na hasira, na mara zote huwa najaribu kujidhibiti sana hata kuzungumza ninapokuwa kwenye hali kama hii. Tatizo linalotukabili sio la kimila wala halihitaji viongozi wa kimila. Watu wanaoteka watu wanajulikana, watu wanaofanya uhalifu wanajulikana, vyama ambavyo vinafundisha vijana wao kukabiliana na raia wanaotofautiana nao wanajulikana, watu waliohamasisha na kutoa kauli za kuhamasisha vijana katika vyama vyao kufanya uhalifu wanajulikana. Kwa hiyo swala sio la viongozi wa mila, ila niliona matangazo, tuseme ukweli, nimeona jeshi la polisi limechukua hatua ya kuleta maafisa toka makao makuu kwa ajili ya kuja kufuatilia jambo la Saidi Mpaluka Nyagali Mdude. Lakini vile vile mitandaoni nimeona sehemu ambayo mkuu wa mkoa wanamquote kwamba ame plead milioni 5. Nataka kusema Mdude hana thamani hiyo. Mdude sio mwizi, Mdude sio mhalifu, Mdude hadhulumu watu, Mdude ni mkosoaji. Adui wa Mdude ni mtu asiyependa kukosolewa. Kwa hiyo sisi rafiki za Mdude tunasema kwa nia njema kabisa, sio na utulivu wetu sio hofu, sisi hatuogopi, ni kwa unyenyekevu, lakini tukiwa very serious and determined kwamba tunaomba mamlaka husika ziwaelekeze wote waliomchukua Mdude wamrudishe akiwa mzima. Hatutaki mambo ya michezo ya kuplidi au danganya, patapotea, shika, kamata, achia. Tunachotaka Mdude aachiwe huru na asibugudhiwe. Kuhoji, kuuliza, kukosoa ni haki za kikatiba. Kama ambavyo tunaweza tukapongeza, mtu anaweza akakosea, akakosoa. Kwa hiyo tusikamate au kugeuza ukosoaji kuwa uhalifu. Kwa hiyo sisi, nimezungumza mahali na ninarudia tena kwamba sisi sio njiwa au ndege tunduni, sisi ni tai vichaa, lakini tunajitahidi kwa ajili ya muktadha, haki, utawala wa sheria na amani katika taifa letu, kwamba watumie muda huu kumrejesha mwenzetu. Tumeshapiga mstari, hatutaendelea kuchukuliwa kama kuku na kupotea mmoja mmoja. Tunataka uwajibikaji, tunataka majawabu. Wapi, nani anayetekeleza vitendo hivi? Hatuwezi kuendelea kuvumilia zaidi. Kwa hiyo kipindi hiki ambacho tunawapa muda kidogo wa kufanya hili, waelewe kwamba hatujakaa kimya. Sisi hili jambo kwetu ni very serious, na that is life. We can fight life for life. Waelewe kabisa kwamba we are not coward. Lakini huwa tunapenda amani, tunapenda haki, tunapenda ushirikiano, tunapenda turisishe watoto wetu taifa jema, lakini hatutakubali kuendelea kuuawa, hatutakubali kuendelea kuwa mbuzi wa kafara, hatutaendelea kutekwa, hatutaendelea kunyanyaswa, hatutaendelea kupuuzwa. Tunahitaji majawabu.
Sasa wewe ni rafiki ya karibu na Mdude. Au hamna taarifa zote ambazo umezipata kwamba Mdude yuko wapi na katika mazingira gani?
Ya, ukweli sisi mtu akituuliza sisi tulikopata taarifa anatuonea. Ndio maana mimi niliwaambia hata wale wanaozunguka barabarani, sijui makondeni, si wakosoi, ni haki yao, lakini Mdude alikuwa nyumbani kwake. Waliomchukua nyumbani kwake wamrudishe Mdude kwa familia yake, full stop.
Siku tatu bila siku tatu nne zimepita bila kuwasiliana na Mdude, kwa ikiwa sio kawaida yako, kwa sababu kila siku mlikuwa mnawasiliana. Kuna kitu nakifeel kutokana kutowasiliana na Mdude kwa siku za karibuni?
Yeah, I feel bad kwamba I'm not doing enough for my friend. The authority are not doing enough. Yani mimi najihisi ndani yangu sifanyi kama inavyohitajika. Ninahisi ndani yangu kwamba marafiki zake hatuchukui hatua kama inavyohitajika. Nina feel ndani yangu kwamba serikali haiwajibiki kwa namna inavyohitajika. Yani kimsingi na hasira, Na mara zote huwa najaribu kujidhibiti sana hata kuzungumza ninapokuwa kwenye hali kama hii, lakini tunataka wote wajue kwamba business will never be as usual, will never be as usual again. Hapa sisi tumesha draw line, tunamtaka mwenzetu jinsi alivyokuwa. That's all.